Ni jambo la aibu tena la kishamba sana kwamba tumekuja Maramba leo kuzungumza na Watanzania wenzetu wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, kwa sababu sisi ni Watanzania. Unapokuta mambo ya kishamba shamba kwamba kuna mtu mshamba mmoja hivi anaweza akafikiria ardhi ya Maramba ni ya babake au ya mamake. Naomba mtulie wananchi. Iko hivi, vyama vya siasa, vyama vingi vya siasa kwenye nchi yetu vinafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi ya vyama vyote vya siasa ni halali. Hilo la kwanza. La pili, tunapokuja Maramba tunazungumza na Watanzania wote wakiwemo wa CCM. La tatu, ni ujinga wa kiwango cha lami kufikiria kwamba eti hawa hawa wote ni wanachadema. Hivi haya maisha vyama vinapita. Maramba na watu wake na uwanja huu walikuwepo kabla ya CCM, walikuwepo kabla ya Chadema na wataendelea kuwepo. Mnakusanyana, mnavaa nguo zenu sawa, mnalalamika, mnapenda kubebwabebwa. Wezi wakubwa wa kura nyinyi. Peoples. Mimi nakwenda Ikulu, nakaa na mwenyekiti wenu Samia, itakuwa nyie CCM na wenyewe nyie. Mbunge wenu Kitandula, mpigieni Kitandula, mwambie Mbowe yuko Maramba. Kwanza atawashangaa hata jeuri ya kusimama kupinga mkutano wa Mbowe mnapata wapi nyie? Unajua hawa watu wameonea sana wananchi. Watu wa CCM wa design hii wanaonea sana wananchi, na ndiyo sababu nchi yetu haiendelei. Ujinga na ushamba tu. Wacha Chadema waongee, CCM wakija waongee, wakija CUF waongee. Mnagombania uwanja. Watu wanataka maendeleo, nyewe mnang'ang'ania uwanja. Ujinga, ushamba. Mnawasumbua askari wetu bure. Askari wetu wana mambo ya msingi ya kufanya, kupambana na ujambazi, kupambana na ulanguzi, kupambana na wizi. Nataka wazuie na uwanja. Askari hawana kazi hawa? Au ushamba gani huu? Hivi hawa wananchi hawa ndio mnaomba kura zao, hamtaki watumie uwanja, mnawaongozaje nyinyi? Mnaleta ubaguzi wa kiitikadi, ujinga. Uwanja wetu dadeki.